Khukwanira tawe. Sali umwana wa...
Basi na tukaribie kile kiti cha neema ili tupate. Asante. Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji. Nakusalimia tena katika jina la Yesu. Ni siku nyingine ambayo Bwana Yesu amependa. Zaidi ya yote, ninapenda andiko linasema ya kwamba, "Njoo tusemezane, asema Bwana wa majeshi. Eleza mambo yako ili upewe haki yako." Nataka nisimame tena mbele yako nisungumuze na mtumishi wa Mungu. Kumbuka ujumbe niliyokuwa, Roho wa Mungu ametufunulia ya kwamba tujifunze. Roho alikuwa anadai ya kwamba nguvu za Mungu zimetoweka katika ndani ya wanadamu, nguvu za Kristo zimetoweka katika ndani ya utumishi wa Mungu. Lakini andiko siku ya leo, Bwana Yesu akasema ya kwamba basi mlango wa neema ungali katika maishani mwetu, katika ndoa zetu, katika maishani mwetu, katika uzao wetu, katika misheni yetu. Lakini Bwana siku zile alikuwa anasema ya kwamba alikuwa amekasirika, maana Bwana watu wake wamemwacha na wanaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba jinsi nilivyokuambia kwamba mlango wa neema ungalipo. Kama wewe uliyesikia sauti ya Bwana wetu Yesu Kristo ikisema ya kwamba mlango wa neema ungalipo, ni siku nyingine ambayo nataka nisimame tena nikupashe habari njema katika mkono wa Kristo Yesu, katika utukufu wa Bwana, katika neema ya Kristo. Na kumbuka ya kwamba haya mahubiri ama haya mafundisho unayapata katika channel yetu, na andika tu Pst Moses Wekesa, utayapata mafundisho yote katika ufunuo, katika maishani, katika ndoto, katika njozi, vyote viko katika hiyo channel. Ukiipata utapata amani katika maishani mwako. Siku ya leo nataka nizungumze tena na mtumishi wa Bwana wetu Yesu Kristo, anayempenda Yesu, anayemuishia Yesu, anayemtumainia Yesu, anayemwamini Yesu Kristo 100%, aliyejitoa maisha yake akasema anahubiri Yesu usiku na mchana. Haijalishi utatokea nini, haijalishi itatokea maisha gani, haijalishi anapitia changamoto gani, lakini Bwana wetu ni mwingi wa rehema, anataka kukuonya, anataka kunipa tena changamoto, ama anataka kunitia moyo katika maishani mwangu. Haijalishi ulikuwa umepoteza, haijalishi ulikuwa umepoteza nguvu za Mungu zimetoweka ndani mwako, lakini Bwana wetu Yesu, yeye ni mwingi wa rehema, anataka kukwambia jambo jipya katika siku ya leo. Kaa tayari, maana hili neno linapitia katika hii channel, katika mtumishi wa Mungu ambaye ako mbele yako, atakupata habari njema, ama anakupasha habari njema katika utukufu wa Mungu. Haijalishi uko katika nchi ya Kenya, nilipowaambia, haijalishi uko wapi, haijalishi Tanzania, dunia mzima, ambaye Bwana wetu Yesu anaongea pamoja naye, anaongea pamoja na mtumishi wa Mungu ili apate rehema katika maishani mwake. Nataka siku ya leo tujifunze katika maandiko, Maombolezo 3 mstari mdogo wa 22, anasema nini? Bwana wetu Yesu Kristo anasema ya kwamba ni huruma zake Mwenyezi Mungu ya kwamba sisi hatuangamii. Hapa neno la Mungu Yeremia anapoandika, anasema ni huruma zake Mwenyezi Mungu, ila sisi hatuangamii katika dhambi. Haijalishi ulikuwa umepitia changamoto, haijalishi nilikuwa nimepoteza tumaini, nimekata uhusiano mimi pamoja na Mungu, nimepoteza imani ya Kristo, nimepoteza nguvu za Kristo, lakini Bwana anasema ulivyosikia sauti yake, sauti ya mtu aliye nyikani, sauti ya Kristo ikilia katika miguu yako, katika uzao wako, nao ukafanya haraka ya kumrudia Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema ni huruma zake Mwenyezi Mungu ya kwamba hatuangamii. Anasema nini? Waliomwamini Yesu, wanaomuishia Yesu, wanaomtegemea Yesu hawataangamia. Wanaomwamini Yesu Kristo wangali katika dunia hawataangamia katika magonjwa, hawataangamia katika vita, hawataangamia katika taabu yoyote, hawataangamia juu ya wakanga na wachawi, hawataangamia juu ya watu ambao wanasukumia nguvu za majini na nguvu za mitego, aina na aina ya uchawi, hawataangamia, maana Kristo ako pamoja naye. Andiko linasema ya kwamba mimi ndimi njia, uzima na kweli. Yoyote atakayemwamini Bwana wetu Yesu Kristo hatapotea, na yoyote anayemwishia Yesu Kristo ataona uzima wa milele. Na zaidi yoyote akasema ya kwamba na yule ambaye anataka kujiokoa nafsi yake ataiangamiza, lakini yoyote atakayeangamiza nafsi yake kwa ajili ya uzima wa Kristo ama katika jina la Kristo atauona. Sasa wewe na mimi, haijalishi ulikuwa umepitia changamoto gani, haijalishi unapitia mateso kiasi gani, haijalishi unapitia na kudharauliwa kiasi gani, haijalishi umesukumwa na maisha ya umefikia wapi, hata umepoteza tumaini ya maisha, umepoteza huduma ya maombi, umepoteza upendo wako na Kristo. Yesu anasema ya kwamba yeye ni mwingi wa rehema.
Yeye ni mwingi wa rehema, yeye anahurumia na anauisha, na yeye tena anaua. Huyu Yesu anasema siku ya leo yeye ni mwingi wa rehema, tumwendee yeye nasi tupate rehema siku za mahitaji. Anasema ni huruma zake Mwenyezi Mungu ya kwamba sisi watumishi wa Mungu tunayemtangaza katika haki na kweli, sisi hatutaangamia, sisi hatutapotea, sisi hatutaona haya mbele za siku za mwisho, sisi hatutaona aibu katika chochote, sisi hatutaona vita yoyote ama hatutaona haya mbele ya Kristo Yesu, bali sisi ni washindi kupitia ndani ya Kristo. Na kumbuka andiko linasema ya kwamba sisi hatutakuwa mikia, bali sisi ni vichwa. Neno la Mungu linasema ya kwamba lenyewe linajitetea, na Mungu mwenyewe anatetea neno lake. Na zaidi ya yote anakuja anaongea na mtumishi wa Mungu anayemuishia Bwana wetu Yesu, anayemtegemea Bwana wetu, anayemwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema yeye ni huruma zake ya kwamba sisi hatuangamii. Maana sisi si wakamilifu, maana sisi ni wenye dhambi, lakini katika huruma ya Kristo, katika kukufa kwa Kristo, kuteswa kwake na kupigwa kwake, sisi tumepona. Wewe umepona. Nataka nikwambie, mlango wa neema ungalipo, usipoteze tumaini, bali kaa ndani ya Yesu, mwamini Yesu Kristo na utapata uzima. Mtumishi wa Bwana, mlango wa neema huko, na Yesu anasema yeye ni huruma zake Mwenyezi Mungu ya kwamba sisi hatutaangamia. Haijalishi nani amekuonea haya, haijalishi umefanyiwa fitina, haijalishi umefitiniwa hata na mke wako, haijalishi umefitiniwa na watu ambao ulikuwa umesimama na ama ambayo ulikuwa unawategemea, haijalishi unapitia changamoto gani, lakini neno la Mungu lenyewe linatetea. Na huyu Bwana wetu Yesu anasema ya kwamba, tazama, ukisoma andiko linasema ya kwamba Bwana ametoka mahali pake, naye anakuja kuhukumu kila mtu katika makosa yake. Sasa wewe usiogope shida unayopitia, usiogope vita unayoyaona, usiogope mateso unayoyaona, usiogope changamoto unayopitia, bali mlango wa neema ungalipo, bali Mungu anasema ni huruma zake Mwenyezi Mungu, ila ya kwamba hatutaangamia. Ya kwamba Bwana anasema ya kwamba hatutaangamia, maana Mungu anakusudi katika maishani mwako. Usimame mahali uliko unaomtetea Yesu, usimame mahali uliko ambaye Kristo amekuweka umtangaze Yesu, usimame mahali uliko ili kumtegemea Yesu katika maishani mwako. Wacha kupoteza tumaini. Anasema ni huruma zake Mwenyezi Mungu ya kwamba hatuangamii, maana hata mwingine wamekuwekea sumu katika vyakula, lakini Bwana amekulisha, amekuuisha, hujakufa. Mwingine wamekusukumia maachari na magonjwa, lakini wewe ni mzima. Mwingine wamefanya fitina katika maishani mwako, katika ndoa yako, katika huduma, ili uangamie, lakini bado unao uzima. Hata mahali hata huduma imeyumba yumba, lakini Bwana amekupa neema. Siku ya leo unatarajia, siku ya leo unasikia sauti, siku ya leo, kwa maana hujashuka katika mavumbini, bado ungali na neema. Sasa nataka nikwambie, maandiko yanasema ya kwamba heri mbwa iliyo hai kuliko simba mufu. Sasa wewe ujifanye umbwa katika machoni pa Mungu ili Bwana akurehemu. Ukisoma katika Isaya, Bwana anasema yeye anainua vitu vilivyo vinyonge vitakula katika meza ya wafalme. Kumbuka katika hiyo historia, katika maandiko anasema ya kwamba aliinua Jonathan akatoka katika mavumbini, naye akaenda akakaa katika kiti ama katika meza ya wafalme. Sasa wewe na mimi, siku moja unayemuishia Yesu, mtu ambaye anayekudharau, mtu ambaye anayekupika vita, nataka nikwambie hiyo vita haya hataweza. Maana andiko linasema ni huruma zake Mwenyezi Mungu ya kwamba wewe na mimi hatutaangamia, maana sisi tunamuishia, maana sisi tunamtegemea, maana sisi tungai katika maishani mwetu, maana sisi tunayemuishia Yesu anatulinda. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope mpendwa, usiogope wa mtumishi wa Bwana. Simama katika neno lake. Muite Yesu, anasema mtafuteni maandamu, maana yeye anaonekana. Andiko linasema ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kutokuwa na maarifa. Maarifa gani? Sisi tumekosa tukumwendea Yesu. Maandiko yanasema eleza mambo yako ili upewe haki yako. Haijalishi unapitia ugumu ya aina gani, lakini Bwana anasema eleza. Andiko ukisoma maandiko yanasema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Maana atafutaye atapata, aombaye atapewa. Unaomba nini machoni pa Mungu? Hata kama urejesho katika huduma itarejea katika utukufu wa Bwana. Hata kama ni maombi, nguvu za Mungu tena zitarudia katika ndani ya moyo wako, zitarudi katika ndani ya kanisa lako, zitarudi katika ndani ya uzao wako, zitarudi katika mahali popote unapotembea. Vipofu watapata kupona, viwete watafunguliwa, Wenye magonjwa watapata urejesho katika nafsi yako. Maana andiko linasema ya kwamba hata kama ni mgonjwa anagonjeka, lakini Biblia inasema ya kwamba mwili haufai kitu chochote, bali roho ndiyo itiaye mwili uzima. Sasa wewe na mimi tujitie katika ndani ya Kristo, tujitie udhaifu wa nguvu za Kristo, alafu tupate rehema na nguvu za Mungu. Roho wa Mungu akishuka ndani ya mgonjwa na mtu anapata uzima. Si wewe unayoponya wala si mimi, bali ni nguvu za Mungu. Hizo nataka nikwambie, Bwana anadai tena inarudi. Sikia hii sauti tena, Bwana anakuonya. Sikia hii mwito, maana Mungu anaweza. Mkumbuke katika ujumbe niliyowaambia kwamba nimewafundisha muda mwingi ya kwamba Yona alikuwa amedharauliwa, anajaribu kukimbia uso wa Mungu, lakini hakuweza, mpendwa. Lakini nataka nikwambie, Yona Mungu alikuwa amempenda, na zaidi ya yote Yona alikamilisha kazi ya Mungu. Tufanye tukamilishe kazi ya Mungu, watumishi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Huyu Mungu anasema yeye ni mwingi wa rehema, ataturehemu katika maishani mwetu, ataturehemu katika ndoa yetu, ataturehemu katika uzao wetu. Yeye anasema anaweza. Aliyetembea na Yona akafanya ishara, Yona akalala katika samaki, akalala katika tumbo la samaki siku 3. Huyo ndiye Mungu ambaye ninayemhubiri. Huyo Yesu atakulinda, huyu Yesu atakupatia uzima, utapata uzima wa amani, utapata ushindi. Biblia inasema hutakuwa mkia, bali utakuwa vichwa. Aliyekuwa amekudharau kupitia katika jina la Yesu, anaenda kukusalimia katika jina la Yesu Kristo. Atasema Mungu wa amani, Mungu wako anaweza. Usije ukafanya Mungu wetu akaonekana dhuni. Huyu Mungu yeye si wa chini bali ni wa juu. Tazama, andiko linasema ya kwamba Yesu Kristo ana uwezo. Aliyekuja akazaliwa katika sheria ya dunia hii, akazaliwa katika mwili wa mwanadamu. Huyo Bwana anasema yeye alikuja kutafuta walio chini ya sheria ili awapate. Sheria ni nini? Laana na mila na uchawi na ushirikina na nguvu zote na siri zote na mitego zote. Aliyekuja akukomboe wewe na mimi siku ya leo. Wacha kupoteza tumaini ndani ya maisha yako. Muamini Yesu, muishie Yesu mpendwa, atakulinda, atakuokoa. Yeye ni mwingi wa rehema, atakufundisha, atafundisha watoto wako. Atasema ya kwamba na hakuna silaha. Katika Isaya 54 mstari mdogo wa 11 anasema ya kwamba ewe ulioteswa, ewe uliotarauliwa, ewe usiyetulizwa na jambo lolote, tazama Bwana wetu Yesu Kristo anaenda kukuweka katika rangi mzuri, anaenda kukuweka katika rangi ambayo inayopendeza. Alikuwa anamaanisha nini? Na akasema tazama uzao wako, haijalishi ulikuwa unapitia katika njia gani. Na Bwana anasema ya kwamba anaenda kuutengeneza uzao wako, utakuwa wa amani, mipaka yako itakuwa ya almasi. Na Mungu anasema ya kwamba yeye anaenda kufanya muunzi ambaye atapigana na watu watesi ambao wanaopigana nao. Mungu anaenda kufanya vita ambayo wanaofanya vita pamoja nao, Yesu anaenda kufanya nao. Sasa wewe usipoteze tumaini. Biblia inasema ni huruma zake Mwenyezi Mungu ya kwamba sisi hatutaangamia. Na ukisoma katika ile Isaya 54 mstari mdogo wa 16 anasema na hakuna silaha ambayo itakayoinuka kinyume chako ambayo itakayofaulu. Hakuna ulimi utakayonena kinyume utakayofanikiwa. Sasa wewe na mimi kaa ndani ya Yesu, atakulinda, atakubariki katika maishani mwako. Wacha nikuombee. Na kuinua Bwana Yesu katika utukufu wako, mtumishi wako mahali aliko, ukamkuze, ukamtakaze. Shetani na utaifu na akapate kushindwa. Inua wote wanaokuwa wanazimia, maana wewe ni Mungu. Ni kwa Yesu Kristo ninaomba. Amen. Asante Yesu.